Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, mambo vipi mdau mkubwa wa michezo, tuendelee kupeana zile updates. Cha kufanya subscribe. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe eh. Lakini kama umesha subscribe basi fresh sana, lakini kama huja subscribe hakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote pindi tu ambapo sisi tunakuwa tumekuletea habari zetu. Na Simba iko hatarini kuweza kumkosa Pascal Wawa kwa mechi tatu. Kwa nini wanaweza wakamkosa? Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amesema beki kisiki wa Simba Pascal Wawa amepelekwa katika kamati ya maadili ya shirikisho la soka TFF kutokana na madai ya kumfanyia madhambi ya makusudi mshambuliaji wa Yanga Ditram Nchimbi. Wawa inadaiwa kufanya tukio hilo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliozikutanisha timu za Simba na Yanga Januari 4, nadhani naikumbuka vizuri mwaka huu hapa hivi 2020 kwenye uwanja wa taifa wa Dar es Salaam pale almaarufu kwa Mkapa. Anasema kwa mujibu wa video inayosambaa inaonyesha katika mchezo ule Wawa alimkanyaga Nchimbi, jambo ambalo si la kiungwana katika soka. Mguto amesema kwa sababu suala hilo halikuwepo katika ripoti ya mwamuzi wala kwa kamisa wa mchezo, lakini video yake mtandaoni inazua gumzo. Katika kamati hiyo wataiangalia na kuona kama kilikuwa kitendo cha makusudi au la, lakini pia watatushauri kamati ya uendeshaji wa ligi jambo gani la kufanya. Hatuionei timu yoyote kwetu Simba, Yanga ni timu nyingine zote tunazisimamia. Yani alisema hatuonei timu zozote ikiwemo Simba wala Yanga, lakini tunasimamia timu zote na kila timu tunafanya uamuzi kwa usawa bila kupendelea upande mmoja. Mguto alifunguka. Bila shaka suala la madhambi yaliyofanywa na Wawa litamalizika hivi karibuni kwa sababu tayari video ya tukio zima tunayo na kuiwasilisha sehemu husika. Mguto alifukunyua yote na kuzungumza kuhusu hayo. Lakini wewe kama umebahatika kuweza kuiona pia hiyo video ya Pascal Wawa, je, ni kweli kwamba ana tatizo hilo? Unadhani ni kweli aliweza kumfanyia makusudi kuweza kumkanyaga Ditram Nchimbi? Jibu nalo eh. Hakikisha una comment pia kupitia hapa hapa katika YouTube channel yako kwa ajili ya michezo pia na habari nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Hii hapa ni Msela TV.